Niseme habari za ufalme wa Mungu, habari za neno la Mungu linalotujenga katika maisha yetu, linalotusisimua katika maisha haya ya shida hapa duniani, ili tuendelee kujifunza habari za kuishi katika maisha mema na maisha ya mbeleni huko tunakoenda. Tunategemea kabisa kwamba Yesu alituahidi nchi mpya, lakini tumepewa mtihani. Hivi tupo kwenye mtihani, tunafanya mtihani. Yupo msahihishi atakayekuja kusahihisha huo mtihani. Watakaokuja kushinda ndio watakaokuja kuirithi nchi takatifu. Kwa hiyo tunafanya mtihani, na kufanya mtihani ni kule kusikiliza neno la Mungu. Tunaposikiliza neno la Mungu tukalifanyia kazi, tukafanya vilivyo vyema, hatimaye siku ya mwisho, hiyo ndo siku ya kuja kupokea thawabu katika hili neno. Nyumba atakapoamua kubomolewa kila kitu. Akasema, itakuwa ni lini? Kwa nini alisema hivi? Kwa nini aliuliza hivi? Aliuliza haya wanafunzi wa Yesu, aliona mambo mazuri yaliyokuwa yametengenezwa. Hata sasa tunaona mambo mazuri ambayo yanaendelea kutengenezwa. Wapo watu wanajenga nyumba nzuri, wapo watu wananunua magari yaliyo ya kifahari, wapo watu waliojenga vitu vikubwa ambavyo ukiona unaogopa na kuogopa mtu usiyeweza kujenga, lakini hiyo siku hakitasalia hata jiwe moja. Haleluya. Hatimaye wengine kwa hilo hilo wanajisikia na kujisikia kwamba ni nani mwanaume, ni nani awezaye kuniangamiza, ni nani awezaye kunifikia kiwango hiki nilicho nacho? Wapo, wapo, hawapo, wapo, hawapo.
Wapo. Wapo.
Nakuta kama anaingia unawaza kwamba hivi huyu ni mtu wa kiasi gani? Wewe uliye na kiwango cha chini unamwazia kwamba hivi ningekuwa ni mimi kweli ningekuwa hivi. Alafu anajitutumua, anajisikia. Akikukuta wewe unatembeza baskeli, anakuona ni kama mtu wa feki sana, unajichelewesha maisha yako. Kumbe usijue wewe mtu labda ameenda kuchukua hela yake hiyo. Freemason amewaua ndugu zake, ameua watoto wake, amemuua binti yake, amemuua mama yake, ameenda kuchukua hiyo hela huku anajisikia, wakati siku ya mwisho inakuja, watakuja kubomolewa huku jehanamu inamngoja, hatujui. Yesu akasema hata kama watawanyanyasa, hata kama watawapeleka mabarazani, haleluya, hata kama watawapeleka mabarazani, mkiwa na kweli yangu msitishwe. Lakini mpaka ile habari itakapokamilika kwamba wamehubiriwa nao, wamejua kweli, wakakataa, wakagairi, wakakataa, wakatumikia vile vitu walivyo navyo, wakawa ni mabosi. Hapo ndipo siku ya mwisho itakapokuja. Wapo hata leo hii ukimhubiria habari hizi tunazozihubiri, watu wa namna hiyo wanaona ni kama tunapoteza muda wetu bure, wanaona ni kama tunapoteza wakati bure, wanaona ni kama sisi ni mataila, hatuna akili. Lakini Yesu wetu yupo, mtetezi wetu anayetusihi kwamba msisitishwe.
Amina.
Siku ipo itakuja tutakapopokea thawabu. Haleluya.
Amen.
Kumbe hata kile kipindi Cha mwanzo kabisa walikuwa wamejenga vizuri. Kwa hiyo Yesu akawaeleza hivyo, wanafunzi wa Yesu wakakaa imara, wakajua kwamba ipo siku yatakapobomolewa majumba, ipo siku yatakapobomolewa makali na kuchomwa na kuteketezwa. Nasi leo tunaamini kabisa kwamba ipo siku, hata kama watatusengenya, hata kama watatusema vibaya, lakini ipo siku watakapokuja kuangamia watu wa Mungu.
Amen.
Acheni tuonekane tu kama sisi feki. Amen. Akina baba wanatushangaa wanapoona hatunywi na pombe, wanadhania hatuna mapesa, kumbe tumekombolewa. Amen. Amen. Akina mama wanakushangaa wanapoona haunywi mapombe, wanadhania hauna furaha, kumbe umekombolewa. Amen. Amen. Simama, simama kijana, simama usichelewe, simama, simama usichelewe, simama, simama imara, simama, simama, simama mama. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Niombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ni kusudi lako na pendo lako Bwana, umenipa kibali nimesimama na kunena habari za ufalme wako mtakatifu wa watakatifu. Baba, ninakushukuru kwa sababu wewe ndiwe uliyenisimamia na kunipa kibali hiki. Mtakatifu, ninajua kabisa kwamba tunapozinena habari zako shetani hasikii vizuri, shetani hajioni vizuri. Baba, ninakwenda sasa kusimama katika kanisa lako hili, kasimamie Bwana na ninakuita ukawe ni mwamba na msaada wetu. Neno hili Baba lisipite bure, likaweze kuzaa matunda yapasayo toba kwa kila mmoja, ili siku ile Bwana ulioahidi, ambayo Bwana haujaisema ni siku gani, tuje tupate uzima wa milele katika neno hili. Mtakatifu wa watakatifu, wewe ni simba wa kabila la Yuda, Bwana unayetupigania. Bwana yakatawale, katawale Bwana, simba wa kabila la Yuda, Jehova ile Jehova Niko, Jehova Shalom, mtakatifu wa watakatifu, wewe Mungu usiyebadilika. Baba, ninajua kabisa kwamba utakuwa nasi katika ibada hii. Baba, ni asante, asante kwa sababu wewe utakuwa nasi. Katika jina la Yesu ninaomba, amen. Asante sana, mbarikiwe. Yesu, wengine
Kuna watu wengine wanapanda milima, wengine wanashuka, wengine wanapanda milima, wengine wanashuka.
wengine oh, toka nao. Usilete utani kwa Yesu,
Kuna watu wengi,
usilete utani kwa Yesu.
kuna watu
Wengine